Alaikum. Jini huyo kiumbe hatari, kiumbe anayevuruga akavuruga, anavuruga akili. Akikuvaa katika mwili wako jini huyu kwa kutumwa, jambo la kwanza ni kukuvurugia mipango yako. Huyu anavuruga akili. Unakuta mtu alikuwa mtu mzuri, alikuwa hanywi pombe, alikuwa sio mzinifu, alikuwa anatulia, alikuwa anasaidia familia yake, alikuwa na maelewano na mkewe, lakini ghafla mtu anabadilika, anakuwa mtu wa ajabu, anafanya vitu vya ajabu, yani mpaka watu wanashangaa, huyu mtu mbona anakuwa hivi, mbona hakuwa hivi? Basi huyu jini kazi yake anatumwa kwenda kuvuruga au kumvurugia mtu, kumharibia maisha yake. Huyu jini akiingia anavuruga akili yako. Mtu anakuwa na mawazo, mtu anaweza akafanya vitu vya ajabu, akafanya maamuzi anavyotaka yeye. Yani mwisho wa siku mtu anakuwa hambiliki, hasikii. Hapo unakuta mtu hasikii, anachoambiwa hasikii, basi anaamua anayotaka yeye na maamuzi anayoyafanya hayaeleweki, yani watu mpaka wanashangaa. Basi ndio sifa au tunasema ubaya wa jini huyu. Huyu jini ni hatari, huyu jini anavuruga. Mtu anaweza akachanganyikiwa, akawa chizi, akafungwa kamba kabisa. Kwa huyu jini ni hatari. Tumwombe Mungu atuondoshee tusije tukapata uchawi huu. Ni